Hekima ni utakatifu, hekima ni unyenyekevu, hekima ni nguvu za Mungu. Hekima, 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 hekima ni utakatifu, hekima ni unyenyekevu, hekima ni nguvu za Mungu.
Mungu alimuuliza Sulemani akasema, njoo uombe chochote uwezacho, wataka nikupe nini? Sulemani akasema, katika vitu vyote Mungu nataka unipe hekima ili nijue kuwaongoza watu hawa. Naye Mungu asema, umeomba jambo zuri, vitu vyote na vyenyewe hukuomba nitakupa. Kwa hiyo ndugu yangu, nataka nizungumzie kwamba mtu mwenye hekima hata mahali anapoishi watu humwamini. Mtu mwenye hekima mtaani anakoishi watu mfanya kama hakimu. Kwa hiyo hekima ni nguvu ya Mungu. Usitamani kutafuta hekima ya dunia. Hekima ya dunia itakupoteza. Hekima ya waganga itakupoteza. Hekima ya manajimu itakupoteza. Hebu tafuta hekima ya Mungu ili kupate kukuongoza katika maisha yako. Ndugu yangu, mtu mwenye hekima ni mtu mwenye thamani sana. Hekima ni thamani kubwa sana mbele za Mungu. Maana ukiwa na hekima utakuwa ni mstaarabu, utakuwa mnyenyekevu, utakuwa ni mpole, hutogombana na watu. Mtu mwenye hekima kila mahali huwa kama ni nuru inayoangaza. Haleluya! Tafuta hekima ya Mungu. Amen.
Omba, omba, usizubae, omba wewe, omba, mamangu omba, omba, baba nawe omba, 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 usizubae, omba wewe, omba, mamangu omba, omba, baba nawe omba, oh. Nawe leo baba yangu omba hekima kwa Mungu. Nawe leo baba yangu omba hekima kwa Mungu, ujue namna ya kuingia na kutoka, ujue namna ya kuingia na kutoka, ujue namna kuwajibu watumishi wenzio, ujue namna kuongea na wapendwa wenzio. Omba mama hekima kwa Mungu, omba baba hekima kwa Mungu. Omba, omba, usizubae, omba wewe, omba, mamangu omba, omba, baba nawe omba, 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 usizubae, omba wewe, omba, mamangu omba, omba, baba nawe omba, oh.
Omba,